Kwa majina naitwa Renada Jackson, nafanya kazi katika ofisi ya Dafiri Beauty. Mimi nilivyopata msiba huu nilikuwa kazini ambapo ni Dafiri Beauty, sio mbali na hapa kwa Jojo, kwa sababu ni mfanyakazi mwenzangu, tunafanya kazi yote biashara moja, na pia ni mteja wangu. Kwa hiyo mpaka nimepata huu msiba nimeumia sana na nimesononeka kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu yule pale ni mtoto. Vitu vya kujifunza ni vingi sana. Kwanza ni kumtanguliza mtoto wako katika maombi ya kimungu na kufanya vitu vyote katika sala. Maanake kila kitu mzazi anafanya, hamna sehemu aliyokosea, lakini hivyo vitu vingine ni kumwachia tu Mungu. Huo ulinzi ni wa Mungu. Hapo sina chochote kile cha kusema kwamba kimekosewa au kimekosewa kwa vyovyote vile, hamna kosa.
Kwa majina naitwa Masudi almaarufu kama DJ Masu. Mimi ni mkazi wa Dodoma, naishi Meriwa. Kiukweli jambo ambalo limetokea kwa rafiki yetu kuondokewa na mwanaye ni jambo ambalo kila mtu limemsikitisha. Ukiangalia hasa sisi wazazi wenye watoto wadogo tunajua namna gani mwenzetu sasa hivi anaumia Jojo. Mimi nilikuwa niko safari, nilikuwa nimeenda likizo kwa ajili ya mapumziko mafupi ya Christmas pamoja na mwaka mpya, lakini ilibidi nirudi kwa sababu Jojo ni rafiki yangu sana. Ni rafiki yangu sana, hata mtoto wake ni rafiki yangu pia, lakini kwa hili nikaona bora nisitishe likizo yangu nirudi Dodoma tuungane pamoja kwenye huu msiba mzito ambao umetukuta, kwa sababu msiba ni wa kwetu wote, ukizingatia alioondoka ni mtoto. Kwa hiyo sio hata nielezee vipi, lakini kama wazazi hii inauma sana, yani inauma kweli kweli yani.
Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Mwakikuti, ni mkazi wa Mlimwa Kusini hapa tulipo. Kwa kweli kuhusu hili tukio lililotokea jana limetuumiza sana sisi kama viongozi wa chama, viongozi wa serikali tawi la Mlimwa, limetuumiza sana. Baada ya kupata taarifa kwamba kuna tukio limetokea la mtoto wetu, mjukuu wetu mdogo miaka 6, kwa ujumla limetuumiza sana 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 sisi kama viongozi. Pia sisi kama majirani tumeumizwa. Yaani kwa upande wa hili swala lililotokea la ukatili, kwa kweli limetuumiza sana. Yaani tumeshindwa, yani tunashindwa hata kutafakari ni kwa nini imetokea hivi. Pia napenda kuwasihi wazazi, yani wawe makini sana na watoto wao. Yaani mtoto anapokuwa, unapotoka labda kwenda sehemu fulani, unatakiwa uwe makini na mtoto wako, usimwache ovyo, unakuwa makini, unamlinda, unamtunza, unakuwa naye wakati wote. Yaani pia vile vile mtoto ni kitu kimoja sana cha thamani. Yaani mtoto haiwezekani ukaenda sehemu yoyote, iwe ya starehe iwe wapi, ukawa unamwacha mtoto labda sehemu mpaka anafanyiwa tukio kama hili. Lakini ukiwa kama mzazi unatakiwa umlinde yule mtoto, umwangalie, uwe mwangalifu na mtoto ili umpe haki zake zinazostahili.
Kwa jina naitwa Samuel Erasto Masilia, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mlimwa Kusini, kata Ipagala, ambako ndipo ulipo msiba wa marehemu kijana na mtoto wetu Grayson Kanyinyi ambaye amefariki alfajiri ya kuamkia jana kwa tukio lililoripotiwa na vyombo vya habari kama mlivyosikia. Tukio lilitokea katika mtaa wa Ilazo, kata hii ya Ipagala, ni mitaa jirani, na msiba upo hapa Mlimwa Kusini. Nitoe rai kwa wananchi na waombolezaji wote waliopokea taarifa hizi waendelee kuwa wavumilivu na wastahimilivu kipindi hichi kigumu ambako msiba wa mtoto wetu Grayson umetufika. Niseme tu kwamba matukio haya kipindi hichi cha mwezi wa 12 yamekuwa yakitokea mara kwa mara, ila niwatoe hofu wana Mlimwa Kusini kuwa tukio hili limetokea mtaa jirani na si mtaani kwetu. Mimi kama mwenyekiti wa mtaa napenda kusema mtaa upo salama kabisa, hatutarajii kutokea matukio yote ya namna hii. Lakini pia nitoe wito kwa kina mama pamoja na kina dada kuwa waangalifu sana kipindi hichi cha sikukuu, kwa maana ya kuwalinda watoto na kuhakikisha kwamba wapo nao karibu ili majanga kama haya yasiweze kuwatoka. Kwa hiyo ndugu wananchi, muendelee kuwa watulivu, na leo ndio tunafanya mazishi ya mtoto wetu. Niwaombe muwe watulivu na wastahimilivu katika kipindi hichi cha msiba huu.